Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mechi ya Namungo limekuwa ni ngumu sana Simba kupata matokeo kule Ruangwa. Kwa namna vikosi, namna performance ya Simba.
Ngoja nikuulize swali. Kipindi hicho wakati Simba inapata matokeo magumu kutoka kwa Namungo, alikuwepo Mgunda? Hakukuwepo. Sisi sasa watu ambao tunaangalia mbali, tukasema kwamba mlezi wao Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu kipenzi cha Watanzania, kama katika malezi yake akaamua kuishawishi kumchukua Mgunda kwa ajili ya kuhakikisha pasiwe tena na ugumu kati ya mechi ya Namungo na Simba, sisi tutakuwa tumekosea?
Yani kumchukua Mgunda kuna rahisisha mechi ya Simba na Namungo.
Sisi tukiwa na mawazo hayo, tukioji hivyo kama wao wanavyohoji kwa upande wa Singida, tukija na idea hizo tutakuwa tumekosea? Kwa sababu kabla ilikuwa ni mechi ngumu, lakini tumeshuhudia badala ya Mgunda kufika mechi imekuwa rahisi. Sasa hivi unategemea kocha ambaye anachukuliwa hata ligi ikiwa inaendelea aje aisapoti Simba. Leo hii yuko Namungo. Leo anacheza mechi na Namungo dhidi ya Simba. Wewe unadhani kutakuwa na mechi? Kwa sababu wametaka tuhamishe akili zetu huko. Kwa sababu kitu tunachokiona sasa hivi, kila mechi itakayochezwa tutahama tena katika kuongelea mpira. Tutaanza kuangalia ni vitu gani vinaendelea. Hauoni kama tutaanza kujitengenezea, kujipalia makaa wenyewe? Mechi ya leo baada ya watu waangalie kwamba leo kuna Namungo na Simba, tukaenjoy mpira, tukaangalie mpira, tuangalie je mnyama atatoka na alama tatu au vipi. Watu tunaanza kelele mapema tukiamini kwamba ile mechi inaenda kuchezwa. Wewe unaona ni afya, lakini wameataka wachambuzi wetu. Sasa hivi kila mechi itakayokuwa inachezwa watu watakuwa na idea hizo na perception hizo, itakuwa ni kosa kwao.
Wachambuzi wanaharibu soka la Bongo.
Wanaliharibu wenyewe. Nakwambia Mgunda kaenda kule kuchezesha kunini, kufundisha Namungo. Namungo sasa hivi anatoa matokeo kwa Simba kirahisi. Leo Namungo anafungwa papla. Watu wakija wakiongea kwamba Namungo amepanga matokeo kwa Simba Sports Club, watakuwa wanakosa. Si mmeanza kuaminisha watu hivyo? Ndio maana nawaambia tunavyoongea kwenye kamera tuangalie. Tunavyoongea kwenye mic tuangalie tunavyoviongea vina outcome gani. Tunawaamini sana wachambuzi wetu. Mimi binafsi sio kama Jemedari simpendi. Jemedari anaujua mpira. Ni mchambuzi mzuri na Jemedari amecheza mpira. Lakini shida ameingiwa na chuki binafsi na Young Africans. Hicho ndo kinachomharibia profile yake. Huu unyonge sio kwamba labda naumwa au vipi, hapana. Unyonge huu unatokana na kuwa disappointed na hawa waandishi wetu wa habari au wachambuzi wetu au hivi vyombo vya habari vikubwa. Mimi kusema la ukweli wamenidisappoint kwa kiasi kikubwa sana. Na hisi ndio sababu mpaka wazee wakaamua kutoka hadharani na kwenda kuliongelea hili jambo. Kwa upande wangu naona ni jambo sahihi, kwa sababu kama mimi kijana tu, sawa, kijana mdogo, kijana mbichi kabisa, nimeweza kuguswa na kuingia majozi na simanzi namna hii. Sasa inakuwaje kwa wazee ambao wameona vitu vingi, wameijua ligi hii kwa muda mrefu, wamekutana na wasemaji wengi, wamekutana na waandishi wengi, wamekutana na wachambuzi wengi, lakini leo mpaka wakatoka hadharani kuongelea swala kama hili. Maana yake ni kwamba kuna sintofahamu au kuna kitu ambacho sio kizuri na wakaona wakizungumzie. Mimi kwa upande wangu naona ni sahihi, kwa sababu siku zote wazee huwa ni watu wenye hekima, wazee huwa ni watu ambao hawawezi kuongea kwa sababu ya huwa mara nyingi wanaongea vilivyo vya uhalisia na vya ukweli kwa manufaa ya klabu zao na kwa manufaa ya taifa pia kwa ujumla. Kwa mimi naona waliosemea wazee wetu yalikuwa sahihi sana, na japokuwa mimi ningetamani kuyasema kwenye upana wake kabisa. Yeah.
Mambo ni mengi sana. Ni kweli kuna wachambuzi wana chuki binafsi na Young Africans.
Unajua sometimes unaweza ukasema mtu labda pengine anaonelewa.
Lakini wanaochambua mpira wa Tanzania ni wengi. Kuna vyombo vingi sana vya habari vinachambua mpira wa Tanzania. Tunashuhudia Crown Media wanafanya vizuri sana, tunashuhudia Wasafi FM wanafanya vizuri, tunashuhudia EFM wanafanya vizuri, East Africa wanafanya vizuri, Clouds wanafanya vizuri. Wanachambua mpira, wanajaribu kutuletea yale machambuzi ya kimpira ya mechi husika na hata maendeleo yanayoendelea kwenye ligi yetu. Ni jambo zuri, lakini ikitokea kwamba kuna sintofahamu pia inabidi tuzungumze. Jemedari, mimi nimekuwa mtu wa kwanza kumnyoshea kidole Young Africans na kutoka mbele ya media nikaongea kwamba ni mtu ambaye anaisema sana vibaya Young Africans. Na sio uongo, kwa sababu ili kuthibitisha hilo, sio mimi tu nilosema, mpaka viongozi sasa wameliona, wazee wakatoka na kulisemea. Nilisema hili before kwenye mechi ya JKT, mpaka akatoka kesho yake akaniposti. Yote ni kwa sababu ya kuonesha kwamba ni kiasi gani anajaribu kufanya vitu ambavyo sivyo. Mpira wetu umekuwa, mpira wetu unafuatiliwa, ligi yetu imekuwa, ligi yetu namba 4 Afrika. Wachambuzi mnalifahamu hilo. Wachambuzi mnajinasibu na mnajigamba kwamba mnachagiza kwenye kukua kwa ligi yetu. Sasa ligi imefika nafasi ya 4, lakini bila kutumia uweledi wenu na maarifa yenu mnajaribu kuongea vitu ambavyo vinaenda tena kuishambulia ligi hii ambayo CAF, FIFA wameona kwamba ina hadhi ya kupanda nafasi ya 4. Kuisema kwenu vibaya Young Africans, kuiongelea kwenu vibaya mpaka mkavuka mipaka mkasema wanapanga matokeo. Ishu ya kupanga matokeo sio ndogo, ni ishu kubwa sana katika ligi. Inaweza ikapeleka ligi yetu pahali pabaya sana. Sio tu Young Africans kama mnavyohisi labda, au Singida Big Star kama mnavyohisi, lakini hata ligi yetu itaenda mbali sana. Sijui umeelewa? Mimi nilikuwa naona kama wangekuwa wana jambo, kwa sababu ni kitu kizuri kukizungumzia, kama kuna upangaji wa matokeo, kama kuna watu wanabebwa na mareferees, umeona, kama kuna namna ya vitu ambavyo vinaonyesha kukwamisha maendeleo ya ligi yetu, kuviongelea ni kitu kizuri, lakini tuangalie namna nzuri ya kuongelea, sio tuweke uchi sana vitu vyetu, sijui umeelewa. Naamini wao wana fursa, wana wasaa wa kukutana na viongozi, wana wasaa wa kukutana na wawekezaji, wana wasaa wa kukutana na hata viongozi wa serikali na hata TFF kwa ujumla, na kuweza kuongeana nayo haya mambo. Mimi ningeomba kwanza, kutokana na hili lililotokea, ili lisiendelee kutokea, mimi naomba kabisa kwa dhati, kama TFF wataweza kunisikia, basi ningeomba waitishe mkutano, waitishe au watengeneze mkutano kati ya waandishi wa habari, sawa, wachukue wachambuzi, wawachukue wasemaji wa vilabu, sawa, na baadhi ya washabiki wakubwa, wafanye semina namna gani ya kuongelea mpira wetu, sawa, ukiwa na positive views kwa wale wanaoangalia, sijui umeelewa. Hiki kitu kitasaidia kukuza ligi yetu, lakini tukiongea bila mipaka, tukiongea kwa kuropoka, tukiongea kwa interest zetu, tukiongea kwa maslahi yetu binafsi, haitotusaidia. Jemedari leo hii amekuwa mtu anayeonesha waziwazi kabisa kama anaichukia Young Africans. Sijui umeelewa? Anaonesha waziwazi bila kupinga. Sio kwa jambo la jana au sio kwa jambo la juzi lililotokea. Amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa katika kipindi cha Crown. Mimi ni msikilizaji mzuri sana wa kipindi chao, sababu vipindi vyote vya michezo mimi nasikiliza. Sio, umeelewa? Unaona mara nyingi hata pale ndipo Yanga wanaamua kuiongelea positive Young Africans, Jemedari utamuona anaongelea negative, anasimamia kwenye engo ya negative. Amemsimanga sana Dube. Sawa eh? Amezungumzia sana negative issue ya Chama kuja Yanga. Ameongelea, aliishikilia kifua issue ya Faisal Salum na Young Africans. Si umeelewa? Ameisikia kifua issue ya GSM. Sawa, anawashikia kifua sana issue ya TFF na kusema wanashindwa, wanakosa uweledi, akati TFF wao hao ndio wanaofanya ligi yetu inakuwa nafasi ya 4 sasa hivi. Sawa, mpaka kumshawishi Mama Samia Suluhu Hassan akaweka pesa kuweka motisha kwenye ligi yetu. Leo hii mnaiongelea negative, hamuoni kama nyinyi wenyewe mnapambana na maendeleo ya ligi yetu?
Baraka, umezungumza mengi sana. Mechi za Young Africans na Singida Black Stars zimekuwa zina kelele nyingi sana. Kuna namna vitendo vya rushwa ama picha ya rushwa inaonekana kwenye mechi hizo?
Unajua mawazo ya watu yaheshimiwe. Unapoona kitu, unapoona jambo linazungumziwa, ni vizuri likafuatiliwa. Sijui umeelewa? Mimi ni mpenzi wa Young Africans, lakini mimi pia ni mdau wa mpira. Hakuna kitu sikipendi kama hayo masuala ya kupangana matokeo, sijui mambo ya kubebwa bebwa, nachukia sana hivyo vitu. Kwa hiyo kingezungumziwa in a good way, mimi ningekuwa na kisapoti 100%. Kwa sababu gani? Ligi yetu imepanda. Hakuna haja sasa ya vilabu kuanza kutengenezea mazingira ya kupeana matokeo, simeelewa, au marefarii kubeba timu mgongoni kwa ajili ya kuifikisha sehemu fulani. Hakuna haja hiyo, lakini kuangaliwe ni njia nzuri ya kuongelea. Singida Big Stars na Young Africans. Tumeshuhudia timu nyingi sana zikiwa na mahusiano mazuri, sio tu kwenye ligi ya Tanzania, tumezishuhudia hata Ulaya huko, sawa. Tumeona ni mara kadhaa ni rahisi mchezaji kutoka Arsenal kuja Chelsea, sawa, au kutoka Arsenal kuja kwenda Manchester United, lakini ni ugumu vibaya mno kutoka Liverpool kwenda Manchester United. Sijui umeelewa? Urafiki, ukaribu upo, sijui umeelewa?
Young Africans na Singida wana ukaribu.
Inawezekana ikawa ni ukaribu upo na sio kitu kibaya, kwa sababu wote wapo kwenye ligi moja ambayo lengo ni kuhakikisha kwamba wanafika nchi ya ahadi. Singida anahitaji kujifunza kwa Young Africans, ana vitu vingi sana vya kujifunza. Kachagu ana vitu vingi vya kujifunza kwa Simba Sports Club, lakini ameamua kujifunza kwa Young Africans. Kutengeneza ukaribu na Young Africans pengine ni njia ya yeye kujifunza na kufikia malengo pengine walipokuwa wao.
Wanahoji kwa nini kila mechi Young Africans anapata alama tatu sasa?
Sasa tukisema kwa nini kila mechi Young Africans anapata alama tatu, na mimi nitakurudia nikikiuliza sasa, je, mara ya mwisho Namungo kumfunga mara ya mwisho Namungo kupata matokeo kwa Simba Sports Club ilikuwa lini? Mara ya mwisho ya Azam kuonesha tough mechi kwa Simba Sports Club ilikuwa lini? Mara ya mwisho tumeshuhudia mechi ya Tabora wakicheza na Simba Sports Club, wachezaji wao muhimu zaidi ya watano wote wakiwa wapo nje.
Unamaanisha kwenye ligi yetu kuna nini kinaendelea?
Hivyo vitu vinawezekana kwa asilimia kubwa vikawepo, lakini kwa nini vishikiwe bango kwa Young Africans na sio kwa timu nyingine visionekane? Si umeelewa? Simba na Yanga siku zote ni majiant katika hii nchi, sawa? Asilimia kubwa wote ni washabiki wa Simba na Yanga, sijui umeelewa? Kwa hiyo kuona vitu kama hivi vipo na sio vizuri, sijui umeelewa? Inabidi kweli tuvibadilishe, lakini visije vikatutengenezea mazingira ya sisi ligi yetu kuonekana sio, si umeelewa? Akati ni vitu ambavyo vinaweza kusemeka kwa njia nzuri, si umeelewa? Mimi kama umenifuatilia, kama unanielewa, najaribu kuonesha kwamba tusiwe sosi ya sisi wenyewe kuikandamiza ligi yetu na kuisema vibaya huko tunafuatiliwa. Vyombo vya habari vina nguvu. Nyie wachambuzi wenye majina mna nguvu. Mnavyoongelea vitu kama hivi mnafuatiliwa. Sasa Young Africans wapewe ban, Singida wapewe ban. Okay, basi ligi ichezwe bila Singida na Young Africans, nyinyi mtafanya kazi?
Wanasema yote yanatokana na udhamini wa GSM.
Aya, leo miaka ya karibuni tu, swali zuri umeniuliza. Miaka ya karibuni tu tulikuwa tunalalamika ligi zetu zilikuwa zinakosa wadhamini. Timu zetu zilikuwa zinatembea, mwisho wa siku nakuta hata nauli zinakosa. Watu wanafikia sehemu za ajabu. Tukawa tunalalamika tunataka watu wawekeze. Wamepigiwa kelele watu kibao, wameshindwa kuwekeza kutia pesa. GSM kwa mapenzi yake na mpira wa Tanzania amewekeza. Mambo hayo sasa hivi huyaoni. Leo hii wachambuzi tena wanatoka hao hao waliotaka watu wawekeze. Hao hao tena wanasema GSM anawekeza timu zaidi ya ngapi, sijui 5 sijui 8. Sasa wanataka nini? Kweli wana maslahi na ligi yetu au na taifa letu, au wana maslahi yao binafsi kulingana na bahasha wanazopewa nyuma ya pazia? Yeah? Unataka watu wawekeze. Wawekezaji wanawekeza, mnalalamika tena, mnaanza kuzusha vitu. Young Africans akicheza na timu, akipata matokeo GSM anatajwa.
Wanaangalia timu ambazo zimedhaminiwa na GSM.
Aya, Ken Gold amezaminiwa na GSM. Simba Sports Club timu inaongoza kunipa alama 3 imezaminiwa na GSM. Azam FC amezaminiwa na GSM. Nauliza, nahitaji kusikia majibu.
Watatujibu kwenye comment.
Aya, Coastal Union
Kuna neno GSM.
kuna neno GSM. Aya, tuje timu zipo nyingi, Namungo
Yupo pia.
na yeye yupo pia.
Namungo hiyo hiyo ambayo wao wana watu wao kule. Sawa? Leo hii tena waseme jamani, tusiwe wafinyu wa fikra. Tunawadisappoint wawekezaji, watu wanaotaka kutia pesa kwa ajili ya mpira wetu mnawadisappoint. Si umeelewa? Yaani Yanga akishinda tu GSM zinaanza. Ila Yanga akifungwa mnajitamba na kujinasibu baya ubwela unafanya kazi. Ila akishinda Yanga basi wote mnasimama mnasema GSM anafanya kazi, Yanga anapangiwa matokeo. Sasa leo kuna mechi kati ya Simba na Namungo. Sawa? Tumeshuhudia jana mtu ameacha mpaka press, ameacha hadi mic, ameenda kusalimiana kwa bashasha kabisa na furaha na shangwe zito kama kocha wa timu na Simba Sports Club. It's okay, mpira sio uadui. Na sisi sasa tukiwa na mawazo finyu, tukiwa na akili kama za kwenu, tukahoji kwamba pale kuna kitu, tutakuwa na makosa. Mlezi wa ile timu ni waziri wetu mkuu ambaye ni Simba Sports Club kindakindaki. Na sisi tukilioji hilo tutakuwa tunakosa. Tufike muda tuwakae tu kwa maslahi, tusimame kwa maslahi ya mpira wetu. Lakini hivi tunavyovileta na hivi tunavyovisababisha havina afya kwa mpira wetu wa Tanzania. Mimi hiki kitu kimeniuma sana kusema la kweli.
Mambo ni mengi sana ndugu yangu Baraka, natumai umeongea vizuri sana na watu wamekuelewa kwa upana sana kwa namna jinsi ambavyo umezungumzia. Lakini ukiachana na hivyo, hata Kiemba naye aliibuka akasema kwamba hizi timu kubwa zinakuwa na mambo mengi sana. Akasema wakiwa yeye kipindi po Azamu akiwa anacheza na Simba, maandalizi yanakuwa ni makubwa sana tofauti na Young Africans.
Ni ukweli usiofichika. Kiemba ni mchezaji wa zamani, amecheza Simba, Yanga, Azam huko na timu nyingine ndogo ndogo amecheza. Ligi yetu nishakwambia Tanzania kuna gap kubwa kati ya Simba na Yanga na vilabu vingine. Si umeelewa? Na Simba na Yanga Tanzania hii ni kama kabila. Si umeelewa? Ni kama makabila. Sawa? Ukikosa kuwa Simba utakuwa Yanga. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Yaani hivyo vitu vipo na haviwezi kufutika kirahisi. Si umeelewa? Kwa hiyo Kiemba amezungumzia kwenye engo zote mbili. Amesema mkizungumzia Yanga kwa Singida, msisahau kuizungumzia Simba kwa Azamu na kwa Namungo, na hata miaka ya nyuma kulikuwepo na Mtibwa. Si umeelewa? Sehemu ambazo alikuwa anachukua alama kiurahisi kabisa, ila akienda Young Africans basi ni mtiti utakuwepo. Si umeelewa? Amezungumza kimpira, na mtu kama yule unamuona kabisa anaonesha madhaifu yaliyokuwepo na akiwa anatamani kuona mabadiliko yanatokea. Hayupo kwa ajili ya kuikomoa timu fulani au kuisakama timu fulani. Mimi nachopinga ni kuonesha moja kwa moja kama mnaisakama timu fulani. Hilo ni kosa. Kumbuka nyinyi ni chombo cha redio fulani. Sawa? Mnahitaji watu, mnahitaji mashabiki, mnahitaji watu wafuatilie vipindi vyenu. Mkianza hayo mambo mtaagawa watu. Si umeelewa? Kutokana na interest binafsi za wachambuzi ambao wanapata vibasha vyao huko nyuma ya pazia kwa ajili ya kuchafua timu fulani.
Baraka, mambo ni mengi sana ndugu yangu, tumezungumza hapo kwa upana sana. Msemaji wa Simba Ahmed Ally ameibuka na kutupa kijembe kwa Ali Shabani Kamwe. Amesema yeye anaelekea Qatar kufanyia draw ya kombe la shirikisho pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika ambayo itafanyika. Akasema yeye hataishia mlangoni na yeye hataishia kupiga picha na watu mashuhuri. Ni kama ametupa kijembe kwa msemaji wenu Ali Shabani Kamwe.
Mimi siku zote nakwambieni, huwa nazungumza hiki kitu. Ahmed Ally ana vitu vingi sana vya kujifunza kwa Ali Shaban Kamwe. Kila siku nimekuwa nikiongea kitu hiki. Namaanisha nini? Shirikisho na draw ya AFCON ipi kubwa?
Watatujibu kwenye comment.
Ali ameitwa kwenye draw ya AFCON. Timu za taifa zote Afrika ameenda kuchezesha draw zilizofuzu. Wewe shirikisho unajinasibu na unajigamba kuitwa kuchezesha draw, wakati jana Pitson anasema wanataka kufuta mashindano ya shirikisho, kwamba hayana faida, hawaoni akiwa yana mvuto, wanataka wafute, wamesema wanataka wafute.
Akaweke maboresho.
Wewe unajinasibu kwenda kuchezesha draw ya kombe ambalo linataka lifutwe.
Yasiwepo.
Ndio maana nasema hivi, mbele ya kamera, mbele ya mic, Ali Shaban Kamwe atabaki kuwa Ali Shaban Kamwe. Kinachowasumbua, na tuliwahi kuambia, wivu unawasumbua upande wa pili. Si umeelewa? Badala wakae Ajipongeze kwa upande wake kwamba na yeye amepata nafasi kuitangaza ligi yetu katika draw hizo, sijui umeelewa? Kama alichokifanya mwenzake, yeye anaanza kushusha vijembe. Hizo ni habari za upande wake.
Kwamba Ahmed hapaswi kujivunia na kombe la shirikisho kwa kweli inataka kufutwa.
Kwa nini ujivunie na kitu kinataka kufutwa? Maana yake tayari washakiona hakina mvuto wala hakina umuhimu wowote. Sijui umeelewa? Young Africans amefika fainali. Amefika fainali. Taifa likafurahi, mama akafurahi, hapa akatuita mpaka Ikulu. Wewe unaenda kujivunia kwa kombe ambalo unatafuta kuingia robo fainali. Sijui umenielewa?